Mama, unajua sasa hivi mimi nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo sio siku nyingi kuna ugeni utakuja hapa. Kwa hiyo usije ukashangaa huo ugeni utakapokuja, ukaanza kuuliza imekuwaje imekuwaje. Huyu kijana anataka kuleta barua.
Kwa hiyo mwanangu, umeamua uolewe, ushajiona mkubwa. Mbona bado nakuona mdogo mwanangu? Rahma, kwani huli mwanangu?
Nakula.
Hufui? Huogi? Huvai? Mbona haraka mno mwanangu?
Mama, sasa mimi nitakaa nyumbani mpaka lini mama? Ifikie muda basi na mimi niwe na maisha yangu. Na huyo kijana nimemwangalia ni mtu sahihi kwenye maisha yangu. Sio muuni muuni tu wa mitaani. Anania mama, ndio maana nikamwambia aje hapa na anakuja.
Ulimuona wapi?
Mama, nilikutana naye tu huko.
Rahma, sikiliza nikwambie mwanangu, usiwaone watu tu wamevaa vizuri barabarani wamekuambia wewe mimi nataka nikuoe ukafikiri wote wa maana. Sijui unanielewa mwanangu. Kwa mimi ninachokuomba tu, hebu kwanza vuta subira. Mbona bado mdogo sana mwanangu? Mbona napambana mimi kwa ajili yako na kuona bado mdogo? Eh? Baba yako amefariki kaniachia mimi ulezi wa kwako. Nimekulea mwanangu mpaka umri huo uliofikia, lakini bado mwanangu kufikia wewe kuolewa. Mbona haraka mno Rahma?
Mama, ukisema hivyo unakosea. Yaani ukisema hivyo mama unakosea. Kwa sababu huu ndio umri wangu sahihi. Unataka mimi niolewe ni mzee sasa?
Kwa hiyo umeamua uolewe? Nilikwambia mimi hili lote ulisikii mwanangu. Umeshika tu unataka kuolewa, si ndio? Eh? Unataka ukapate shida katika familia nyingine, umri wako bado. Mimi nakwambia sitaki. Kuolewa mimi sitaki.
Je, mimi nimekuja kuhusu lile swala ulioniambia nikamwambie mama, nimeongea naye lakini mama mimi hata simuelewi mpaka sasa hivi. Yaani msimamo wake ni kwamba hataki, anasema mimi bado. Mimi ndo nimechoka.
Ah, kumbe wazazi wengine wanakuwa hawataki ustaarabu eh. Yaani ndio maana kumbe baadhi ya vijana wengine wanafanya mambo yao eh. Kumbe kwa sababu baadhi ya watu hawataki ustaarabu, si ndio maana yake? Sasa mama hataki, anataka nini bi mkubwa? Anataka nini? Unajua nini? Mimi naona kuna vitu fulani tukivifanya hivyo, mimi mama lazima atakubali, bi mkubwa atakubali tu. Mimi ndo nakwambia.
Sasa vitu gani?
Pana vya kufanya vipo hivi, vya kufanya vipo tukinanilio tu ile, umeona eh, yule mama atakaa sawa tu, atakubali tu, atakataje? Hawezi kukataa. Hivi mfano wewe ukipata mimba yule mama atakataa wewe atakataa mimi nikuoe. Eh?
Kosa unaniambia je? Mimi hata sikuelewi hapa.
Wewe ni wewe hujui bwana. Si hivyo mama kwa na mimba yule yeye atakataa yule mimi nikuoe.
Mimba? Mimba, kuhusu mimba, mimi je sitaki. Kuhusu mimba ni sitaki kabisa. Tuendelee tu kumshawishi mama, akikubali sawa. Au tafuta mbinu nyingine ya kufanya tufanye.
Kwa sababu utakuwa unipendi. Yaani wewe mnipendi na mama yako kwa sababu ndo mama afu njama yenu itakuwa moja. Yaani wewe utakuwa njama moja na mama yako ndo njama hiyo moja. Eh, ndio hivyo hivyo tunashauriana.
Sasa mimi sikupendi vipi?
Ah.
Basi tuangalie njia nyingine ya kufanya, lakini sio ya hivyo.
Au basi tufanye kitu kimoja. Au tu nitafute mtu nimtumie mtu mwingine mama anaweza yaani mtu mzima mwenzake anaweza wakaongea kaelewana, labda anakudharau.
Hapo utakuwa umeongea tu sawa.
Mm.
Ndio hivyo. Fanya tu umtafute huyo mtu mzima mwenzake akaongee naye, labda ataelewa.
Basi naona cha kufanya inabidi nitafute mtu mkubwa mwenzake. Aende pale watazungumza, ataelewana, naona kila kitu kitakaa sawa, au sio?
Sawa, hata mimi naona hivyo ndo sahihi. Ndio maana nakupenda.
Mimi nakupenda, ndio maana nataka nikuoe, sitaki mambo ya ujanja.
Ah, sawa, ngoja mimi niende, maana nimemwambia naenda dukani tu mara moja.
Sawa, hamna shida.
Ah, poa. Bye.
Ah, Nino. Nino nipambanie basi.
Sawa.
Nipambanie Nino mie.
Ah, bwana
Mambo yanakuwaje? Vipi?
Freshi.
Kama kawaida.
Da, ndugu yangu.
Eh. Ndugu yangu mimi nilikuwa nakutafuta wewe ujue.
Nakusikiliza.
Ah. Sasa mimi nilikuwa na shida yangu hiyo moja tu, na shida kweli ya ndugu yangu.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Unajua kuna binti anaitwa nani? Rahma yule.
Yule binti wa kule bondeni kule.
Eh, kwa hiyo huyo.
Ehe, kafanyaje?
Ah, bwana yule binti mimi nampenda sana. Na nimekubali sana sana na afu nataka nimuoe. Lakini sasa issue ipo hii moja, mama yake ndo tatizo, mama yake hataki. Yaani kana kumwambia ili mradi mimi nifanye mambo ya kupeleka peleka watu pale, lakini mama akakataa, yani hataki kabisa, katu akakataa. Sasa ni kutafuta wewe kwa sababu hapa mtaani ushazoeleka, watu nawajua. Nitafutie mtu mzima kidogo ambaye anaweza kulingana na umri, akaenda kunisemea pale, anaweza kamuelewa.
Ndugu yangu, kwa hilo kwanza kabisa kwanza nakupongeza.
Sawa sawa.
Kwa maana hapa kijijini kwetu ni mgeni.
Sawa sawa.
Lakini kama kweli kabisa binti yule amekupenda wewe kweli, kwa hapo ulipofikia tu mimi nakupongeza.
Au sio?
Yaani kwa hapo ulipofikia tu nakupongeza. Ila sasa kama hivi unasema kwamba changamoto ipo kwa mzazi wake, haina shida, ila mimi kama mimi na uhakika wa kukusaidia. Nitafanya kama la kwangu.
Sawa sawa.
Sasa hivi nitakuwa nakudanganya kwa sababu namuwahi yule mzee mara moja, maana anapigia simu muda mrefu sana. Ila ikifika jioni mimi nitakupa majibu kamili.
Hamna shida.
Basi wacha mimi niwahi.
Mimi ndo hapo nakukubali wewe.
Ah, sijali, lakini sasa ufanye angalau hata zile issue zetu zile.
Hamna shida, wewe na mimi.
Basi fresh.
Mimi nifanye sasa niondoke.
Haina.
Saida shogangu, nina changamoto mwenzio.
Changamoto gani?
Yule mtu wangu Jaisi unamjua?
Namjua.
Basi kaniambiaje niende nyumbani nikaongee na mama kwamba nini hataita barua, sio siku nyingi. Lakini nimeenda kumwambia mama, kawaka yule bi mkubwa. Hamu yote iliniisha. Zaidi tu ananiambia uli wewe uvai humu ndani mpaka limenishuka.
Ha?
Kama kula nyumbani nakula. Yaani hata sielewi. Nikaenda kumwambia Jay. Nimeenda kumwambia mama kuhusu hilo swala. Lakini kanikatalia kata kata. Unajua kanikatalia yule mama? Kawaka. Nimwambia Jay ananiambiaje? Eti kama vipi tutumie tu njia nyingine. Upate mimba, bi mkubwa atakubali tu. Hivi na kuingia akilini shogangu.
Hapana, usikubali asikushawishi. Kwa sababu mama anatakaje huyo mama huyo anatakaje?
Ndio hivyo, ndio maana mimi nikamwambia Jay kuhusu swala la mimba mimi hapana, haiwezekani. Tutumie tu njia nyingine.
Shoga yangu mimi ningepata bahati kama hiyo we. Nisingeipoteza.
Haya poa shogangu, mimi ngoja niondoke zangu. Marage nimeacha jikoni asije kaungua nikabwatiwa bure. Mimi naenda zangu.
Haya, kweli.
Haya poa. Safi.
Unajua mimi nasumbua sana, pata tabu sana unajua.
Sasa mimi nakusumbua nini?
Sasa sumbua mimi kila siku naenda kufuatilia, kila siku hivi, umeona utaleta majibu kutoka kwa mama, lakini naona kimya, yani mimi hata sielewi yani. Yaani hata sielewi kabisa yani ndugu yangu.
Yaani mimi kama nilivyokuambia Jay, mama hataki kusikia chochote kuhusu wanaume. Yaani hataki kusikia lolote kuhusu mwanaume.
Ndio mimi nikakwambia watoto ambao asiotaka kufuata mwelekeo ni kwamba upate mimba, ukishapata mimba watoto watakubali tu.
Hapana bwana. Yaani mimi ndo kama nilivyokuambia Jay, kuhusu mimba hapana. Sitaki. Yaani hilo tu mama amekataa. Hilo la mimba unataka mimi nifukuzwe?
Sasa mama nitaki mimi, hataki wewe mwenyewe uolewe. Huyu mama mama gani mama sio?
Rahma, upumbavu gani unaofanya? Upumbavu gani unaofanya? Nini hicho unachokifanya na unatoka wapi saa hizi? Na huyo ni nani? Nenda nyumbani sasa hivi. Sasa hivi nyumbani. Na wewe unataka kuniharibia mwanangu eh? Wewe kwanza mchongo gani unaofanya na mwanangu? Yule mtoto wangu mimi nachokwambia, ukiniharibia yule, sitaki uniharibie mwanangu, kwanza kumfuatilia sitaki. Nachokwambia, iwe mwanzo na iwe mwisho. Na ukirudia tena utanitambua kama mimi mzazi au nani. Tena tabia ishe.
Kinakuuliza nini? Umetoka huko ndani umekuja kukaa hapa peke yako unalia. Kinachokuuliza wewe kitu gani kikubwa? Niambie kwa.
Mama, unataka mimi nifanye nini? Na kama kukwambia nimeshakwambia mama. Unataka niwe na maisha gani binti yako? Mama, sasa hivi ndio muda wangu sasa hivi mimi wa kuwa na maisha yangu. Unataka nini mama? Kwani unanifanyia hivyo? Mama, niambie basi.
Eti mama, unataka nifanye nini mimi? Yaani kuonee huruma, huruma hiyo nitakuoneaje?
Hivi nije hapa nikwambie mama nina mimba ambayo haina baba, mama utanielewa kweli?
Sikupi kula. Nakufukuza humu ndani kulala. Hata unahangaika kama hivyo, mama nionee huruma, mama nionee huruma. Sasa sikiza ninavyokuambia. Hakuna kuolewa, hakuna kushika mimba. Na ukihangaika ukishika mimba utaiona nyota ya jiwe. Utajuta kuzaliwa na mimi. Hakuna kuolewa. Ninachokwambia, sasa hivi bado mdogo. Unaharakia nini mwanangu? Eh? Unachokiharakisha wewe kitu gani? Huko nikokwenda nakujua. Huyo mume anakuoa anajua mazingira ataenda kukuweka. Ndio maana mimi sitaki. Lia, umwagike machozi ya damu, machozi ya usaha, upasuke. Lakini hapa hautoki hapa. Lia upasuke, ukichoka ingia ndani, ukalale. Kama sijakuruhusu mimi hapo ndoa hakuna. Lia hapo ukichoka ingia ndani kalale. Nakupenda mwanangu kwa hilo, sio kwa kuolewa. Na ninaondoka kwa heri.
Ndio hivyo, kaja nyumbani.
Sharibu Ah, kumbe wazazi wengine wanakuwa hawataki ustaarabu eh. Yaani ndio maana kumbe baadhi ya ngoja ngoja.
Rahma.
Ah, pause. Mama.